Are the people we've written to, and we want to get to the bottom, and whoever will be involved will have to be answerable.
Vita dhidi ya janga la korona vimepata pigo Nairobi baada ya kuanza rasmi kwa mgomo wa madaktari wanaotaka matakwa yao kushughulikiwa kabla ya kurejea kazini. Hayo yakiarifiwa, jumla ya vifo vya korona vimefikia 532 baada ya wagonjwa wengine 16 kuripotiwa kufariki. Aidha, Wizara ya Afya imerekodi visa 322 vipya vya maambukizi ya korona. Beldeen Waliaula anaarifu zaidi.
Mgomo wa madaktari kaunti ya Nairobi ulianza rasmi saa 6 usiku huku wakisimama kidete kuwa hawarejei kamwe kazini hadi mamlaka ya usimamizi wa Nairobi NMS yashughulikie matakwa yao. Matakwa yao yakihusiana na kupandishwa kwa vyeo, kupewa bima ya afya na pia kuongezwa kwa marupurupu wanayopokea. Sasa wenyeji wa Nairobi wanaotegemea hospitali za umma itawalazimu watafute matibabu kwenye vituo mbadala vya afya.
We have done everything that we could to sort this thing amicably on a boardroom, but it has been so impossible. We've had meetings, more than 10 meetings. We have more than 6 minutes, and all of those is just promises, promises, promises. So it came to a point and we decided enough is enough, because remember, a doctor cannot put his or her life in danger to protect others. We also need to be protected before we protect others.
There are a few challenges here and there, but they're being worked out to ensure that we have an amicable resolution to this. Concerning the patients that are being turned away, again, our plea is for the union members to continue engaging in negotiations with the different county governments, with the Ministry of Health, and all the other line ministries who are supporting us to be able to ensure that no patient is turned away.
Hayo yakijiri, Kenya imerekodi visa 322 vya maambukizi mapya ya virusi vya COVID-19. Aidha, watu 16 wamefariki na kufikisha idadi ya waliofariki hadi 532. Asilimia 75 ya waliofariki ni wa jinsia ya kiume huku asilimia 25 ikiwa ya kike.
And from all these cases, all were Kenyan except 9 who were foreigners. And in terms of disaggregation by sex, we had 179 male.
Fauka ya hayo, asilimia 93 ya walioambukizwa na virusi vya COVID-19 hawaonyeshi dalili zozote za ugonjwa huu, huku unyanyapaa ukisemekana kuwa bado umekithiri kwenye jamii.
In terms of our recoveries, we have 288 patients who've recovered from the disease, of which 190 are from the home-based care program, whereas 98 have been discharged from various hospitals.
Ijapokuwa asilimia 7 pekee ya Wakenya walioambukizwa virusi vya korona ndio wanaonyesha dalili kama kukohoa na ongezeko la joto mwilini, vijana wametakiwa kuwa makini, kwani asilimia 33 ya maambukizi ya korona ni ya wale walio kati ya umri wa miaka 33 na 39. Beldeen Waliaula, KTN News.
Tunazo.